Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu ametupa neema ya kukutana siku ya leo, siku ambayo ni nzuri, takatifu, yenye nguvu na uweza, mamlaka na ushindi. Na leo tunapata nguvu ya kujifunza kitu ambacho kitaweza kutusaidia, lakini kusaidia kwenye process nzima ya kuja kuwa nyota, watu wakuu, na tutakaoweza kutembea katika ushindi na kupata matokeo. Kumbuka duniani hapa unaweza kupata matokeo, duniani hapa unaweza kuwa mtu mkuu, duniani hapa unaweza kuinuka kuwa nyota na kuwa mtu ambaye utafanikiwa sana. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kusoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 2 mstari ule wa 9 mpaka wa 12, anakuambia nyota ya Yesu Kristo ilipowaka upande wa mashariki, watu wa dunia mamajusi wakampelekea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Lakini pia ndotoni walikuwa wameshaonywa kwamba wasimrudie Herode ambaye alikuwa ni adui na aliyetaka kumuua Yesu. Kwa hiyo kumbe kwenye maisha yako kuna mambo mengi makubwa ya baraka, ya mafanikio, ya ushindi, ya kibali umeshaandaliwa, yawezekana bado hujajua. Leo nataka nikufundishe ni namna gani ya kufunga milango hii ambayo imekuwa ni milango ya wachawi kukuchezea, kuharibu nyota yako, kuharibu hatima yako, kuharibu future yako. Mpaka leo unateseka, lakini kumbe usingebidi uteseke. Sasa haya 10 ndo milango ya wachawi ambayo wanaitumia kufunga maisha yako, kufunga hatima yako tangu kuzaliwa. Kwa hiyo ukianza kuifunga moja baada ya mwingine, mimi nakupa uhakika kuna mambo yataanza kubadilika. Biashara yako ilikuwa haiendi, itaanza kwenda. Ulikuwa humwamini Mungu, utaanza kumwamini. Ulikuwa huna nguvu ya kusoma Biblia, utaanza kupata. Ulikuwa huna nguvu ya maombi, utaanza kuomba. Ulikuwa umekata tamaa ya maisha, utaanza kupata tumaini na kuwa mtu mkuu na nyota, mtu anayevutia sana hapa duniani. Sasa cha kwanza ni kutosamehe. Huo ni mlango ambao watu wengi hawajui, lakini mlango wa mapepo, mlango wa wachawi. Kwa sababu unapokuwa una uchungu haujasamehe, ina maana unakuwa una hatia mbele za Mungu. Ukiwa na hatia mbele ya Mungu, ina maana shetani unakuwa ni chakula chake, shetani unakuwa ni mlango wake, shetani unakuwa ni mlango, ni uwanja wake wa mpira. Kwa hiyo anaweza kufanya chochote muda wote, saa yoyote, kwa sababu anakuwa amepata tiketi ya bure kuingia kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 14 mpaka 16, Mungu mwenyewe anatuambia tusiposamehe wao makosa yao, na sisi tusitegemee Baba yetu wa mbinguni atatusamehe na sisi makosa yetu. Lakini kitu cha pili ni hasira. Maandiko yanasemaje? Mithali inasema kwamba hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa ni mtu mwenye hasira, ina maana hautendi haki ya Mungu, na hapo ndipo unakuta unafungua milango ya giza. Kwa sababu unapokuwa na hasira, kwanza utachukia, kwanza utabeba kinyongo. Ndio maana hata maandiko yanatuonya kwamba tusije tukakubali kulala na hasira, tusije tukakubali kulala na uchungu, kwa sababu hayo yote yanavuta milango ya shetani. Watu wengi wanaolala na hasira wanaweza kuota ndoto mbaya. Watu wengi wanaoishi kwa hasira na chuki wanaweza kuishi maisha ya magonjwa, mateso, maumivu ya moyo, muda mwingine kupata majanga hapa duniani na kufungulia milango ya mikosi. Lakini kitu cha tatu ni uchungu, wivu na kinyongo. Umekuwa ni mtu ambaye hutaki watu wafanikiwe. Watu wakifanikiwa unawachukia. Watu wakifanikiwa unataka kuwaua. Watu wakifanikiwa unaanza kuwawazia mabaya. Roho hiyo ni roho ya kichawi. Roho hiyo ni roho ya kishirikina. Roho hiyo ni roho inayolenga kuwaua watu. Kwa hiyo roho hiyo itakufanya Mungu awe mbali na wewe, na mwisho wa mwisho utaangamizwa na shetani kwa sababu umeshamkaribisha mwenyewe. Lakini kitu cha nne ni majuto na hofu. Watu wengi duniani hatujui, lakini tunapokuwa na hofu tunamtengenezea shetani mlango, kwa sababu shetani aweza akaingia sehemu ambako kuna ujasiri na kuna imani. Imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukisoma Waebrania 11:1 inakwambia hivyo. Sasa inapokuambia hivyo, ina maana unapotembea kwa imani unaona kwamba hata kama unapitia majanga, wewe una imani kwamba majanga yataisha. Hata kama leo umekataliwa, unaamini utapendwa tu. Hata kama leo kila mmoja anakuona takataka, kuna wakati kila mmoja atakuona ni dhahabu. Kila mmoja hata kama leo anakuona si kitu, si lolote. Ukishakuwa na Yesu, Mambo yanabadilika rafiki yangu. Usijione mbaya, usijione hufai, usijione huwezi ukawa na mchumba sahihi, usijione wewe huwezi ukavutia na kuvutia na kuwa nyota duniani au kuwa kiongozi mkubwa. Unaweza. Usijichukie, usijione wewe hufai, usijidharau, usijidhalilishe, kwa sababu Yesu aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko chochote, situation yoyote unayoiona hapa duniani. Lakini kitu cha tano ambacho kimekuwa kinaleta majanga makubwa na kinawafanya watu wengi wafungulie milango ya giza au wawafungulie wachawi na waganga na watu wabaya ili watese maisha yao ni dhambi zisizoungamwa au dhambi zisizokwisha. Rafiki yangu, uzinzi utakupeleka wapi? Ulevi utakupeleka wapi? Tamaa itakupeleka wapi? Kukataliwa, hata kama umekataliwa, rafiki yangu, usijenge uchungu. Sasa nataka nikwambie, uchungu utakupeleka wapi? Majuto yatakupeleka wapi? Hayo yote hata kama ukiwa nayo, kuwa nayo kuyashikilia hayaweki maisha yako kuwa positive, bali yanafanya maisha yako kuwa negative. Kwa hiyo unapoyajua ukayabadilisha, ukaanza kuchimbua chimbua na kung'oa na kuharibu kila giza na milango ya giza, mimi nakupa uhakika mambo yanaanza kubadilika. Hakuna giza litakuweza ukiwa ndani ya nuru, lakini ukiwa ndani ya giza, giza linashangilia na kufurahi kwa sababu umekuwa rafiki wa giza. Nataka nikwambie, ukisoma kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6, Mungu anakuambia wazi wazi, ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru ya ng'ara gizani, na giza halikuiweza. Sasa nuru ni neno, neno ni Yesu. Yesu anapatikana kwenye maandiko, na yale maandiko yana nuru. Unapoyasoma nuru inaanza kuja. Sasa maandiko au Biblia takatifu imebeba vitu vikuu viwili, ina maana ina ahadi, lakini pia ina sheria. Sasa zile sheria ukizifata, ahadi za Mungu zitakuja, na ahadi ya Mungu yote ni kweli na ni amina. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 20 ule mstari wa kwanza. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Mimi nataka nikupe uhakika rafiki yangu unayenisikiliza, usijione wewe huwezi. Anza kubadilika, anza kufunga milango isiyofaa. Lakini pia kitu cha sita ni fikra hasi. Ukiwa ni mtu mwenye fikra hasi, rafiki yangu, utateswa, utanyanyaswa, utahangaishwa, utasumbuka na giza litaanza kukuchukua na utaanza kuharibiwa. Kumbuka, unapobadilisha mawazo yako unabadilisha maisha yako. Unapobadilisha fikra zako unabadilisha kila kitu chako. Kumbuka, Mungu anachunguza mioyo na kujaribu viuno, na Mungu anaangalia mawazo ya moyo wako, hisia za moyo wako, lakini pia na nia ya moyo wako. Sasa nia ni fikra, fikra ni mawazo, mawazo ni kitu ambacho kinatengenezwa kabla ya kutoa maneno. Sasa fikra zako zinapokuwa hasi, maneno yako yatakuwa hasi. Maneno yako yanapokuwa hasi, njia ya maisha yako inakuwa ni kifo. Maana maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Mithali 18:20-21, anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Leo rafiki yangu unayenisikiliza, anza kubadilisha fikra zako, ubadilishe maisha yako. Umejiona mnyonge kwa muda mrefu, lakini maandiko yanasema aliye dhaifu aseme sasa nina nguvu. Anasema tunoe majembe yetu yawe ni mapanga ili tuweze kushinda, na aliye dhaifu aseme sasa nina nguvu. Lakini kitu cha nane, vitu vya kidunia viache, viharibu, viondoe kwenye maisha yako. Unapenda muziki, video, picha za uchi, rafiki yangu, pornography umeshaangalia hadi unajichua. Mambo hayo yote yatakupeleka jehanamu. Kijana nisikilize, mama nisikilize, baba nisikilize, rafiki yangu, kusagana hakutokusaidia. Rafiki yangu, kupiga punyeto na mambo yote ya kidunia, ushoga hautokusaidia. Umefanya vitu vya kidunia vya kichafu, lakini hayo yote umejipiga tatuu, umechafua maisha yako, unasuka nywele, umejitoboa masikio, unafanya mambo yasiyofaa. Rafiki yangu, hayo yote utaishia jehanamu usipotubu leo na kubadilika. Badilika rafiki yangu. Lakini cha Tisa, hirizi haujawahi kuziacha. Unategemea dhahabu iwe ni Mungu wako, cheni, vitu vya ajabu viwe Mungu wako. Hivyo vyote mwisho wa mwisho vitakuangamiza. Badilika. Lakini mwisho ni maneno ya kutamkiwa ya giza. Kuna watu wa giza waangushe leo. Tamka maneno ya baraka in Jesus name.